Citizen, chemichemi ya ukweli. Radio Citizen 106.7 FM.
Christine Oja.
Karibu tena. Kumeshuhudiwa kizaazaa katika majengo ya bunge la kitaifa leo mchana pale mwanamuziki matata Esther Akoth almaarufu Akothee alipofika kwenye bunge akiwa amevalia miniskirt kinyume cha sheria za bunge. Akothee alitaka kuingia sebule ndogo ya bunge ambayo hutumiwa na wabunge katika mikutano akiandamana na mbunge mteule David Sankok, hatua iliyopingwa na walinzi wa bunge kwa misingi kwamba alikuwa amevalia minisketi ambayo hairuhusiwi ndani ya bunge. Mwanamuziki huyo Akothee alivutia umati wa wabunge na waandishi wa habari akisisitiza kamwe hatafunika sketi yake ambaye alisema ni nzuri tena ya rangi ya kijani kibichi. Wabunge wanawake Soipan Tuya na Rachel Nyamai walilazimika kuingilia kati kabla ya Akothee kukubali kuchukua leso kutoka kwao na kujifunga. Katika video iliyonakiliwa kwenye matukio hayo, Akothee amenukuliwa akidai kwamba ni miguu yake mirefu kuliko sketi na wala sio kwamba sketi ndio fupi.
You know, the problem is my legs are longer than the skirt. So who is taking the photo? No, the legs are longer than the skirt. Hi, is everyone? Good. I'm happy to be here. God bless you so much.
Alikuwa bungeni kutafuta uungwaji mkono wa uzinduzi wa wakfu wake unaolenga kutafuta misaada kusaidia wanaokumbwa na baa la njaa hapa Kenya.
God bless you. I'm inviting all of you on the official launch of Akothee Foundation at the Weston Hotel on the 28th of September. Please come and help me feed the people of Turkana.
Mimi ni Christine Ojiambo. Ninapoondoka bila shaka namwacha Seli Kadota Mutabi akiwa amechukua microphone kutoka kwa
My dress, my choice. Eti ndio Esther anasema hivyo, miguu refu kuliko nini?
skirt. Sio kwamba alinunua mini skirt, miguu ndo mirefu.
Ah, ah. Miguu ndio mirefu. Mimi nakwambia Kenya sasa imekuwa national drama. Wacha tu Mombasa. National drama courtesy of Akothee. Hey, Akothee. President of single women. Anyway, ni sawa tu, ni hayo.